Ikumbukwe katikati ya mwezi uliopita mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 tulizindua kampeni yetu kubwa ya uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini iitwayo Gesiente. Kampeni hii tangu tumeizindua imekuwa na mwitikio mkubwa mzuri kwa watumiaji wa mitungi ya Oryx. Hiki ni kipindi ambacho tunarudisha kile kidogo ambacho tumekipata kwa jamii. Hii sio bahati nasibu. Hii ni kiasi ambacho tunagawana na wateja wetu. Kwa hiyo mteja yeyote wa Oryx ana nafasi sawa ya kupata zawadi ambazo sisi tumezitoa, na hakuna kubahatisha, yaani sio bahati nasibu. Maana wengine wameweza kusema kwamba hii kama ni kamari na nini, especially kule visiwani, lakini tunawapa ili iweze kuwa kamari, maana yake unatakiwa unaathirika. Hii hauathiriki chochote. Hii ni kwamba umeenda kujaza mtungi wako wa Oryx dukani kama hapa tulipo leo. Umekuja na mtungi wako wa Oryx, unajaza mtungi wako wa Oryx, utapata kadi. Ile kadi ina maelezo yote. Utakwangua ile kadi, utatuma ujumbe, na hapo hapo utapata ujumbe kwamba umejishindia zawadi fulani ama utajaribu baadaye. Lakini tumetoa zawadi nyingi sana, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ndugu mgeni rasmi, tuna wateja wasiopungua 350 wamejishindia zawadi. Na leo hii hapa ni kielelezo kwamba tunatoa zawadi kubwa. Bahati nzuri mteja wa kwanza aliyeshinda zawadi kubwa ametokea Mwanza, na sisi tumeona tuje Mwanza tutoe zawadi hiyo sisi wenyewe kwa mshindi wetu. Kuna washindi wa pikipiki, kuna washindi wa baskeli, hatujawasahau watoto. Tumetoa mabegi, tumetoa sufuria, t-shirt za kutosha, majiko, watu wanapata gesi bure, kwa maana kwamba ukienda kujaza mtungi ukipata zawadi yake ni kwamba kunatoa zawadi ya bure, amini kujaza bure. Kwa hiyo utarudishiwa kiasi chako ambacho ulichokuja nacho hapa utarudishiwa. Kwa hiyo hiyo ndio hamasa ya Oryx ambayo imeamua kuifanya.
Ukianza kuamini kuhusu gesi, juu ya faida zake, juu ya upatikanaji wake, juu ya faida za kiafya, lakini pia na swala la kifedha, taratibu inawezekana ukaona ngumu, lakini nataka kuamini baada ya muda utaelewa. Mimi ni shuhuda, nimesema hapa, mimi nilikuwa na asili wali wa kwenye gesi, lakini kadri siku zinavyoenda nimejielimisha, nimekubali uhalisia, na sasa mimi nyumbani hukuti mkaa. Ilikuwa ngumu, lakini baada ya kuamua na kujihoji kwenye moyo wangu juu ya madhara yanayopatikana na changamoto ya nishati hizi, upatikanaji wake na madhara kwenye afya, mdogo mdogo nimeanza kuhama, na sasa nimeshagota huko kwenye Oryx kupitia mawakala wetu wakuu, mawakala wadogo, na sisi ambao tunatumia gesi. Tukiendelea kuwaelimisha wananchi wataiona faida, na hata huo uoga uliopo baada ya muda utaondoka.
Umuhimu wa kutumia nishati safi, kwanza kitu cha kwanza, sawa, inawaisha kuivisha, sawa. Kitu cha pili, hamna yale magesi kama ma carbon monoxide huwezi ukayapata kwa ajili ya afya yako. Kitu kingine ni salama. Kwa hiyo hata kama sisi wakulima, ukitoka shambani pale umechoka, hamna haja kwanza ni tafute jiko la mkaa sijui niweke mara nichafuke mikono. Ni kwenda tu pale una switch chap, unaweka maji dakika 10 15 umeshaivisha unakula.